Hi, welcome back to my channel. Mimi tena Classmate Online, your personal coach. In today's video so far tutakwenda kusoma zingine njia za kutambulisha mtu kama ni mjamzito ama mtu kama ana mimba, okay? Mtu kama ni mjamzito. So kumbuka tutakwenda kutumia idioms. Idioms waga zinamaanisha kitu kingine, okay? Kinasema hiki lakini kinamaanisha kitu kingine. Nisha explain sana kuhusu idioms kwenye channel yangu, ndio angalie video zangu utakwenda kuona, okay? So idiom yetu ya kwanza tuko na to eat for two. To eat for two. To eat for two. Example, unaweza kusikia mtu anasema "I'm eating for two." I'm eating for two. So ukisikia mtu anasema "I'm eating for two", anamaanisha kwamba yu ni mjamzito, okay? I'm eating for two ni mjamzito. Ukisikia tu mtu anasema "I'm eating for two", maana kwamba ni mjamzito, okay? Hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba niko mimba, niko mimba. I'm eating for two, mimi ni mjamzito. I'm eating for two, okay?
Eating for two.
Njia ya pili nyingine tuko na in a family way. In a family way. In a family way. Okay, in a family way. Example, unaweza kusikia mtu anasema "She's in a family way." She is in a family way. She is in a family way. She's in a family way. Maana kwamba ni mjamzito, okay? Ni mjamzito. She's in a family way. Ni mjamzito, okay? She is in a family way. Ni mjamzito, okay? Njia ya tatu tuko na she has a bun in the oven. She has a bun in the oven. So hii idiom ilikujaga kwa sababu bun ni kwa Kiingereza kingine wanaita roll ama a small bread. So ni kamkate kadogo, okay, kamkate kadogo hivi, kanawaka kadogo hivi, ukikatia ndani ya oven kawaga waga inavimba. So hiyo ndio ilitumaga watu wa Marekani mpaka wakaanza kuita hiyo kwamba ni kama vile mtu ako na mimba, okay, ni kama mtu ni mjamzito, okay.
Katrina has a bun in the oven.
I think I have a bun in the oven.
I've got a bun in the oven.
She has a bun in a oven, kwa sababu ukitia bun, kwa sababu ni kanaweka mkate hivi, ukitia ndani ya oven waga inavimba hivi. So ile action gisi hiyo bun inafanyaga vile, Wamarekani wakaanza kuita kwamba iko kama vile mtu ni mjamzito, kwa sababu mimba inaanza kadogo inaenda na kuwa, na ndio watu wakaanza kuita hiyo wakaanza kuita hiyo bun, wakaanza kuiita kama vile mimba, okay, kama vile ujauzito. So ukisikia mtu anasema "She has a bun in a oven", anamaanisha kwamba huyo mwanamke yuko mimba, okay, yuko mimba. So bye.